Uje Gachagua anaongea vile, alafu kila siku kule Wamunyoro ako na mkutano, anakutana na viongozi tofauti tofauti, anakutana na wale watu ambao ni Wakenya ambao wanataka kusimama viti tofauti. Kuna tetesi ya kwamba kuna chama ambacho anataka kuleta katika usiasa, kumaanisha ya kwamba washaingia tumbo joto. Kitu ambacho wanasahau ni ya kwamba hao ndio wako katika usukani. Wakenya watauliza hao maswali, hawatamuuliza Gachagua. Umemtoa ofisini, ana wakati mwingi sana wa kufanya kile ambacho anafanya. Sasa nyinyi mkiweka fikira zenu zote kwa kumjibu Gachagua, mtasahau ya kwamba mnafaa kufanya kazi. Yule ambaye atasoma kura na rais si mwaka wa 2027, kile ambacho atafanya ni kuchukua tu manifesto ya rais, aulize aliahidi hii amepeana? Hapana. Aliahidi amepeana? Hapana. Ndio maana anapata ile jina watu wanasema ni mwongo. Ni mwongo kwa sababu ahadi zake si za kutimizwa, ni ahadi za kufurahisha watu, lakini ikifika wakati wa kutimiza inapatikana ni uongo. Na akitoa mwongo anakasirika.